Zangu wapendwa, katika ibada hii ya ubatizo, katika vitabu vyetu vya sala ni ukurasa ule wa 143. Tuombe. E Mungu, Roho wako ulitawala kanisa lako lote na kulitakasa, waimarishe wote waliobatizwa wawe viungo hai vya mwili wa siri wa mwana wako, ili wote waliopewa neema ya kuwa safi wapate nguvu ya kutumikia. Amini kwa yeye ndiye Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu zangu wapendwa, kwa kuwa watu wote wamezaliwa na dhambi, wala hawezi kumpendeza Mungu bila kuzaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Na kusihini tumuombe Mungu Baba kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo amjalie mtu huyu jambo hili asiloliweza kulipata kwa asili ya ubinadamu, ni kubatizwa kwa maji na Roho Mtakatifu na kukaribishwa katika kanisa takatifu la Mungu na kufanywa viungo hai vya Kristo. Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, ambaye kwa rehema zako nyingi ulimwokoa Nuhu na jamaa zake katika safina wasiangamie kwa maji, na wana wa Israeli wote wako uliwavusha salama bahari ya Shamu, ukiwadhihirishia upo ubatizo wako mtakatifu, tena kwa ubatizo wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo katika mto Yordani, takasa maji yaoshe dhambi kwa jinsi ya siri, na kusihini kwa rehema zako kuu, mwangalie mtumishi wako huyu aoshwe na kutakaswa kwa Roho Mtakatifu, ili wao akiokoka na ghadhabu yako akaribishwe katika safina ya kanisa lako la Kristo, naye akiwa thabiti katika imani na kufurahi katika tumaini, apate kuimarika katika upendano, na baada ya kupita katika misukosuko ya dunia hii ya taabu, afike nchi ya uzima milele na kumiliki huko pamoja nawe kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Wapendwa, mmekuja hapa kutaka ubatizo mtakatifu, basi hamna budi kuikiri ninyi mbele ya kuwa mashahidi wenu na hao wote waliopo kwamba mtazidi kumkataa shetani na kazi zake zote, mtaliamini daima neno takatifu la Mungu na kuzishika kwa utii amri zake. Na kuulizeni kila mmoja wenu, je, wataka wamkataa shetani na kazi zake zote, fahari za nasa na nasa zisizofaa za dunia na tamaa zake mbaya za kila namna na tamaa mbaya za mwili zisifuate wala kuongozwa nazo? Je, wamwamini nani? Yes.
Tunasema ile imani ya Nikea.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenye enzi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Je, wataka kubatizwa katika imani hii? Ndiyo, nataka. Je, utazishika kwa utii amri za Mungu na kuyafuata mapenzi yake?
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Je, ninyi mnaoshuhudia ahadi hizi mtajitahidi kuwa mfano bora kwa maisha yenu ili watu hawa wakuwe katika Kristo? Kanisa nzima.
Ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Basi twaweza kuketi kanisa. E Mungu wa rehema, mwana wako mpendwa Yesu Kristo, kwa kubatizwa katika mto Yordani alijifanya mmoja na sisi wenye dhambi, akatufunulia utu wetu wa kweli. Ujalie Adamu wa kwanza.
Aliyemo katika watu hawa, azikwe mtu mpya aonekane. Amen. Ujalie tamaa mbaya zote zife ndani yao na mambo ya roho yaishi na kukua ndani yao. Amen. Ujalie wawe na uwezo na nguvu na kumshinda kwa shangwe shetani, dunia na mwili. Ujalie wote wawekwa wakifu kwa kazi na huduma yetu, wapikwe wema wa mbinguni, wapate thawabu ya milele kwa neema yako Bwana Mungu mtukufu, uishie na kutawala vyote milele na milele. Amen. Bwana kae nanyi. Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndiyo wajibu wetu, ni haki tena ni fadhili kwetu. Tunaushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa kuwa mwana wako mpendwa Yesu Kristo alitoa katika ubavu wake maji na kwa damu, kwa maji, kwa msamaha wa dhambi, kwa msamaha wa dhambi zetu, akawaagiza wanafunzi wake waende wakawafundishe mataifa yote na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Tunakusihi uziangalie sala za watu wako, uziangalie sala za watu wako waliopo hapa, uyatakase maji haya yaoshwe dhambi kwa jinsi ya siri. Mjalie mtumishi wako anaobatizwa naye apokee neema yako kwa wingi, kwa kudumu katika hesabu ya watoto wako wateule kwa yeye Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wako aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Amen. Mpeni jina Margaret na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake na kuwekea alama ya msalaba, ili usione haya kuikiri imani yake Yesu Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yetu, ili uwe mshahidi mwaminifu na shahidi askari mwema mwaminifu mbele za Mwenyezi Mungu katika siku zote za maisha yako. Amen. Ndugu wapenzi, kwa kuwa mtu huyo amezaliwa mara ya pili na kuingizwa katika mwili wa Kristo, ndiye kanisa lake, na kumshukuru Mwenyezi Mungu na mambo haya mema aliwapa, na kwa moyo mmoja tumuombe mtu huyo aishi tangu sasa kwa jinsi alivyoanza leo. Tuombe. Tunakushukuru kwa moyo, e Baba wa rehema, kwa kuwa umependa mtumishi wako azaliwe kwa mara ya pili, Roho Mtakatifu akamchagua awe mtoto wako na kuwaingiza katika kanisa lako takatifu. Nasi tunakusihi kwa unyenyekevu umjalie sasa awe wafu kwa mambo ya dhambi, awe hai kwa mambo ya haki, na kwa alioshiriki kushiriki kufa kwa mwana wako mpendwa, mjalie kushiriki na kufufuka kwake hata mwisho aurithi ufalme wako wa milele pamoja na wateule wa kanisa lako takatifu, kwa yeye Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Na ninyi mliovaa Kristo sasa kwa ubatizo kuwa umefanyika watoto wa Mungu na wa nuru kwa imani katika Yesu Kristo, ni wajibu wenu msione haya kuikiri imani yake Kristo aliyesulubiwa, bali mkiwa chini ya bendera yake Pigane kwa ushujaa na kwa utumwa, amini na kwa Kristo hata mwisho wa maisha yenu, kwa yeye Kristo Bwana wetu. Amen. Akubariki Mwenyezi Mungu Baba na Mwana.